Sana eneo la kiungo, unafikiri nini ambacho wapinzani wako walikuwa bora?
Kama nilivyosema awali, tunasema tumecheza na timu ambayo ina uzoefu na wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo wamejaribu kuread game, wakageuza, wakaamua bora weke pressure, wakacheza kwa namba kubwa katikati pamoja na kutoa maelezo, lakini wachezaji wetu walishindwa kustahimili pressure yao.
Mchezo huu umekwisha, nini ambacho wanawaambia wana Coastal Union na watu wa Tanga kuhusiana kwenye mchezo unaofuata?
Kwa sababu tunacheza ligi bado mechi 28, watulie, tutacompensate point hizi tatu tutazipata ugenini, hawasiwe na wasiwasi.
Kocha, ulifanya mabadiliko ya mapema kipindi cha pili kwa kumtoa Cleophas Mkandala. Shida ilikuwa ni majeraha ama ulikuwa na approach gani baada ya kufanya vile?
Kulikuwa kuna approach nzuri, walikuwa na overload fullback wetu wa kulia kiasi ambacho ameshindwa kumsaidia Mkandala, ameshindwa kufanya defense wakati sisi hatuna mpira. Hiyo ndio changamoto yake. Tumemweka Mateo, nafikiri watu wote wameona zile nguvu sasa za kushambulia zikawa zimepungua, lakini pia tukawa tunaweza tukaiteka. Mateo ametengeneza nafasi kama tatu, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia.
Lakini pia tumeona kwenye eneo la midfield leo tangu mwanzoni ulifanya mabadiliko, Kiala Lasa akianza na Fini ambaye mchezo uliopita alianza akawa bench. Hii kwa namna yoyote inaweza ikawa imechangia pengine eneo la katikati kuzidiwa ama issue ilikuwa ni wapi hasa?
Sidhani kuzidiwa. Unafikiri wachezaji wanacheza kwa jitihada yao kubwa, na Kiala Lasa amecheza for 40, karibuni 50 minutes amecheza vizuri. Sasa kwa sababu tuna wachezaji wengi tumetaka kumback up Kiala ili kwa kuongeza nguvu ya Fini, na nafikiri alivyoingia tumeona mabadiliko yametokezea.
Mechi ijayo na Dodoma Jiji na itakuwa ni mechi ya ugenini. Kwako binafsi unautazama vipi mchezo? Dodoma Jiji wanarudi nyumbani kwa mechi yao ya kwanza, pengine wanaweza kuwa na morali kubwa sana, lakini nawe pia unataka kubounce back kutoka kwenye matokeo ya leo. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Nafikiri haijalishi, tuko vizuri, haijalishi wapi tunacheza, matokeo unaweza kupata popote pale. Kama walivyopata JKT nyumbani kwetu, na sisi tutachukua point kwa mtu yote yule. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo.
Bado ni mapema, lakini mwisho unawaambiaje mashabiki wa Coastal Union?
Bado waendelee kusupport timu yao, timu yetu iko vizuri. Hii ni mwanzo tu, ligi mwanzo mwanzo kila mtu anakuwa yuko wote, lakini bado tuko vizuri.
Shukrani sana.